Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwenye peji ya record label ya WCB Wasafi baada ya kuwa wamemposti Zuchu. Kila mmoja anaulizia jamani, Zuchu uko wapi? Zuchu tumekumisi, Zuchu uko wapi? Huyu anasema jamani, mnaniumiza sana jamani, huyu binadamu yuko wapi jamani? Mimi nakopa bando nasema ataposti lakini wapi? Zuchu mama yako, kwamba Zuchu mama uko wapi? Unatuumiza sana mashabiki zako wa ukweli. Huyu anasema kwamba anachoka na matusi ya mitandaoni, sio poa jamani, ameamua kutulia zake kupumzika. Huyu anasema Zuchu anatukanwa sana na wala hajali, ni mwanamke haswa, sidhani kama amepotea mitandaoni kwa sababu ya matusi ya waja, sidhani. Huyu anasema yani Zuchu ukisuka nywele ndefu mpaka makalioni ndo anaweza kuzunguka kwa sababu makalio kayafunika na rasta. Eti yani Zuchu akisuka nywele ndefu mpaka makalioni ndo anaweza kuzunguka kwa sababu makalio kayafunika na rasta. Huyu anasema Zuchu uko wapi mama? Huyu anasema hizo nywele waga zinakupendezaga sana Zuchu, umbo jamani, umbo. Huyu anasema we don't eat shape, kaweka emoji ya kucheka. By the way, huyu aliyesema umbo jamani, umbo, kaweka emoji ya kulia. So maana yake anamuonea huruma Zuchu umbo lake ama vipi? Haya bwana. Huyu anasema sitaki matangazo yenu jamani, mimi specific hamna mlichokifanya kwa ajili ya nchi yangu na huyo msanii wenu stop. So hapo huyu anawaambia WCB Wasafi Record Label kwamba hakuna walichokifanya na huyo msanii wao. Huyu anasema kwa heshima unfollow account brother. Huyu anasema dume zima jinga, unataka mwanamke pia aende kwenye maandamano? Huyu anasema umefuata nini sasa huku jamani? Wakati umri hauruhusu. Huyu anasema we miss you so much Zuchu. Zuchu, mbona unatukosesha amani mashabiki zako jamani, uko wapi? Hao ni mashabiki ambao wanampenda kwelikweli mwanadada Zuchu. Wanamwambia uko wapi Zuchu? Jamani, mrudisheni msanii wetu, mmempeleka wapi? Huyu anasema kwani umeenda wapi Zuchu? So watu bwana wanaulizana kwamba bwana hawa record label ya WCB Wasafi wamempeleka wapi msanii wa watu? Watu wanamtafuta Zuchu kwa udi na uvumba. Hatari kweli kweli.